Ninaitwa Doreen Ntongani, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Ilemela. Leo kama maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilaya ya Ilemela, tumekutana hapa katika shule ya sekondari Lumala, tukawakutanisha vijana wa kike na wa kiume wa skauti katika wilaya yetu hii ya Ilemela kwa ajili ya kuwapa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, vijana wakiwa wadau wakubwa katika mapambano haya. Tunaamini vijana ni chachu katika jamii. Elimu wanayoipata hapa wanaweza kwenda kuitoa katika familia zao. Hivyo kama taasisi tutakuwa tumefanikiwa, elimu hii imeweza kufika mpaka ngazi ya familia. Tukiamini kutokana na shughuli za kibinadamu, kweli kuna wakati ambao tunaweza kupita kwenye mikutano, lakini ikawezekana huyo mzazi hakufanikiwa kufika kwenye mkutano, ila kupitia kijana wake ambaye yuko kwenye skauti leo anaweza kuipata hii elimu. Tunaamini elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa ikiingia kwa wingi kwa vijana, tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu vijana ni chachu. Vijana wana weledi wa kutumia njia, mbinu mbalimbali za kuhakikisha elimu inafika mbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Tunatarajia sana kuwakuta vijana huko kuliko wazee. Hivyo sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunao mkataba wa kushirikiana katika jambo hili, na katika kuendeleza hayo mashirikiano yetu, leo TAKUKURU Ilemela tulikuwepo hapa tukitoa elimu kwa vijana wa skauti wa wilaya ya Ilemela, vijana kutoka zaidi ya shule 15 tumekutana nao hapa na tumeweza kuwapa elimu.
Kwa majina naitwa Simon Ezekiel Msogolwa, Kamishna Scout Manispaa Ilemela. Kwa leo hii tuko hapa na maafisa TAKUKURU kwa maana kwamba chama cha Scout Tanzania kina makubaliano na taasisi ya TAKUKURU kufanya mashirikiano juu ya kupambana na kudhibiti vitendo vya rushwa. Miongoni mwa misingi ya Scout kwamba inaingiana na mafunzo haya ya TAKUKURU, kwa sababu Scout ni mwaminifu, mzalendo, mtu wa kuwafaa na kusaidia watu wengine, mlinzi wa mali yake mtu binafsi, ni mtoa taarifa. Na dhima hasa ya Scout ni kumuona adui kabla adui hajamuona. Kwa kupitia misingi hiyo sasa na hii elimu walioipata watoto vijana hapa leo, nafikiri kazi itakuwa nzuri zaidi. Na lengo la Scout sio kukamata rushwa, ni kutoa taarifa sehemu sahihi. Na tushaelekeza hivyo, na mafunzo haya walioyapata hapa, na katika skimu ya Scout pia kuna swala la rushwa, madawa kulevya. Kwa hiyo ni katika zile syllabus tunazofundisha vijana kupitia patrol system, huwa tunasisitiza mambo hayo pia. Kwa hiyo TAKUKURU inatuongezea na sisi kwenye syllabus zetu mambo hayo tunayafanya na yapo.
Kwa majina naitwa Baraka Lucas, natokea shule ya sekondari Bujingwa, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Leo tumetembelewa na viongozi wa TAKUKURU kutoka wilayani. Walikuwa wanatoa elimu kuhusu utoaji wa rushwa. Nimejifunza kukemea rushwa na kutoa taarifa kwa watu wanaovunja sheria na kukubali rushwa. Mimi natoa wito kwa skauti wenzangu, huu ujumbe waliopata hapa au taarifa waweze kuzifikisha kwa huko nyumbani kwao, kwa wazazi na kwa wanafunzi wengine pia. Mimi kwa TAKUKURU naomba na washauri waendelee kutoa hizi taarifa kwa watu wengi, vikundi au wajasiriamali mbalimbali, ili waweze kutusaidia kuna ni kuzuia rushwa na kukemea rushwa.
Kwa majina naitwa Jane Mohamed Kazembe. Leo tumetembelewa na watu wa TAKUKURU, wametuelimisha kuhusu madhara ya rushwa. Kitu nilichojifunza katika kupitia TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, nimejifunza jinsi ya kutumia elimu niliyoipata hapa kupeleka katika jamii yangu ili kuzuia vijana wengine na watu wengine kwa ujumla kuepuka rushwa na kupambana nayo ili isiweze kuathiri kizazi cha baadaye. Wito ambao natoa kwa wanafunzi wenzangu ni kushirikiana na TAKUKURU, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, kutokomeza rushwa na kutoruhusu iweze kuathiri kizazi cha baadaye. Kitu ambacho ningeweza kuwashauri TAKUKURU ni kwamba isiweze kuishia hapa tu, iweze kufika na maeneo ya ndani zaidi, kwa mfano kijijini, ili iweze kusambaza elimu zaidi kuhusu madhara ya rushwa, na pia waongeze jitihada, kwa mfano kufika katika makundi mbalimbali, kwa mfano vijana, wazee pia na watu wazima kwa ujumla.